To my channel. And also press this bell icon.
Naam, mbele yangu nipo na mdhamini wa Highway, na kama alichokiahidi hii leo katika mchezo wa hii leo man of the match atakwenda kupokea shilingi 150,000. Twende tukazungumze naye mawili matatu, maana tumekwisha kuiona ahadi ikitokea. Kwema kabisa.
Kwema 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 sana.
Zima, lakini tuambie, umewaonaje Crown kwanza?
Safi kabisa, safi kabisa. Kwa kweli kwanza leo tumeenjoy football, football ilikuwa nzuri, wamecheza vizuri, alhamdulillah tumepata ushindi mzuri. Mechi ya kwanza lakini tumepata ushindi mzuri kabisa na wamecheza vizuri na man of the match tulikuwa naye huyu amepata zawadi yake kama vile tulivyoahidi, na hopeful there is more to come kwa GSP. Na kwa safari hii inaonyesha kabisa kwamba sijabeza timu nyingine, lakini nafasi ya ubingwa tunayo GSP.
Kwa nini unasema ubingwa GSP?
Kutokana na leo the way unajua tumecheza. Unajua Crown watu wanaweza kaichukulia Crown ni timu ya kawaida, lakini Crown ilikuwa na mastaa wengi, ilikuwa kuna wachezaji wengi wazuri, though kuna watu kidogo wachache walikuwa wanawaangusha, na watawaona Crown katika mechi zijazo the way watakavyobadilika. Udhaifu wa Crown umeonekana kutokana na uzuri wa GSP. Kwa hiyo GSP ni timu ambayo imejipanga, tumejiandaa na tumejidhatiti kiubingwa, na sisi tutaisupport GSP kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Nikudokeze tu hili hapa, mashabiki wengi walikuwa wakizungumza kwamba Crown imeshaondoka, wanaitaka AST ije uwanjani. Pengine labda kwa upande wako unaona kuna AST yoyote ambayo inaweza ikazunguka ikaja kutafuta kitu kwa GSP?
Nadhani Alikiba hana chake kwa sasa. Kwa sasa bora aende tu kwenye swala la mpira, tuachie huku. GSP sisi tutatawala na tutaongoza grupu na tutaenda hadi finali inshallah.
Inshallah. The brother, first of all, congratulations.
Yes. Thank you, thank you, thank you.
Tell us, 90 minutes of the games, what does the coach told you concerning this game?
Yes, the coach told me to give our best, to play our football, to just be relaxed and so on. Everything will come by himself. So we made what he did, and thank God we are proud, we are happy for the victory.
You have two goals now during this game, to the first game. What do you see your vision concerning the total goals, where we can be at the end of this tournament?
Yes, I'm very proud for the two goals I have scored. I have to keep going, to keep going, to try to give my best. And at the end of the tournament, we will see what should happen.
Do you have any word that you can tell your fans?
Yes, I want to thank them for the support, thank them for everything they have done. We will give our best to make them proud.
Thank you.
Thank you, my.
Thank you. Can you raise this so as people they can see? Naam, hii ndiyo hundi ambayo ametoka kuichukua mchezaji bora kutoka kwa Highway Shopping Company Limited. Kama mnavyokwisha kuiona,
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi tumetengeneza timu zaidi ya miezi mitatu mpaka sasa hivi. Tushacheza mechi za kirafiki, mechi nyingi. Mechi za mwanzo mwanzo tulizokuwa tunafungwa ndio zilikuwa zinatupa mwangaza yani ya timu yetu wapi kwenye udhaifu na wapi sehemu gani ya kurekebisha. Kwa sababu hao tulicheza nao mechi ya kirafiki mwanzo walitufunga tatu. Walivyotufunga tatu ndio kama walitufungua macho yetu, tukaona wapi sehemu ya kurekebisha. Nafikiri alhamdulillah kama ulivyoona mapengo mapengo tumeyaziba.
na ni matumaini yangu kila mechi inapofika huwa unakuwepo hapa. Kwa namna unavyoona timu zote hizi, kuna wa kutusumbua Green Park.
La kwanza lazima uheshimu mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni mchezo katili sana. Kwa sababu kama usipomheshimu mpinzani wako ni jambo ambalo sio zuri sana. Kila mtu anacheza naye lazima umheshimu. Kwa sababu unaweza kucheza vizuri kamaona mpinzani dhaifu, kumbe ndio huyo anakuja kufunga. Kwa hiyo kila mpinzani lazima muheshimu. Na mpira ni dakika 90 au dakika 60. Matokeo ya mwisho mchezo ndio atakayekuja kuamua.
Kipi ambacho sasa mashabiki wakitarajia katika michezo endelevu inayotarajiwa kuendelea katika kundi hili, katika michuano hii ya Ramadhani Cup, hususan kwenye timu ya Green Park?
Mimi nawaambia mashabiki wa Kariakoo na nawaahidi inshallah hii ndio mwanzo. Inshallah tegemee mambo mazuri zaidi na zaidi. Kwa sababu kila tunavyoenda mbele ndio tunavyozidi kukaa vizuri.
Inshallah.
Inshallah, shukrani sana.
Inshallah.
Nashukuru sana mashabiki wote.
Shukrani sana.
Inshallah.
Vipi lakini?
Alhamdulillah.
Wema?
Kwema kabisa.
Kuona mpaka jino la 32 linatoka. Vipi kwenye?
Ukiona jino limetoka ujue nilichokiahidi kimetimia. Yes.
Na kimetimia kweli kweli, tumeweza kukiona. Pengine labda hii inatoa viashiria vya namna gani kuelekea katika michezo inayofuata, tukizingatia sisi ndo tunaongoza kundi katika michuano hii ya Ramadhan Cup katika kundi hili la mwisho.
Niseme kwa kifupi tu kwamba GSP tuliahidi kabla mashindano kwamba tuna kazi ya kwanza kumvua mfalme ufalme wake, baada hapo tujivike sisi tuwe wafalme katika ile kundi.
Then hao wanaofuatia wote kwenye hili kundi wazidi kufuata amri yetu. Tumefanikiwa mission ya kwanza, tumemvua mfalme hiyo crown yake, tumeweza kuivaa sisi, naye ameweza kutusalimia kwa heshima kubwa. Waliobaki wote lazima watie sheria, lazima watie amri. Sisi ndio wafalme wa kundi, sisi ndio wafalme wa hii Ramadhani Cup.
Msimu huu?
Msimu huu na misimu yote. Ndio kwa mara kwanza tumeshiriki, mwakani tupo, mwaka kesho kutwa tupo. Moto tulioanza leo hii utakuwa milele na milele. Sema amina mwenyewe.
Amina. Mashabiki wengi wa GSP wanazungumza kwamba hii ndo pengine ndo timu bora katika michuano yote ambayo imecheza katika mechi za kwanza. Pengine hiki mnajivunia kitu gani haswa baada ya kuona kile mlichokifanyia mazoezini mmekuja kukionesha katika umma uliojaa watu wa maelfu na maelfu?
Kwanza tambua kwamba GSP haina mashabiki, GSP ina familia. Kwa hiyo wale waliokuwa wanashangilia sio mashabiki, sio washangiliaji. Ile ni familia ya GSP. Analoliongea yule aliyekaa kule linabidi lifuatwe kama lilivyo, kama kaongea kocha. Akiongea shabiki wa GSP, hajaongea shabiki, ameongea kiongozi, ameongea mwanafamilia. Ndio maana umeona mchezaji akitwa na shabiki anatii, kwa sababu ile ni familia ya GSP. Wanaijua GSP, wana imani nayo, mazoezini wanaiona. Hata ingetokea ametokea matokeo tofauti, bado angekuwa na moyo na GSP kwa sababu wanaijua, wanaitambua na wanaiamini.
Neno lako moja kwa mashabiki wa GSP unawaambia nini?
Familia ya GSP naiambia kwamba moto tulioanza leo ni lashalasha, kwa sababu maandalizi yalikuwa machache, muda haukutosha. Mimi ndo semaji lao, mimi ndio kiongozi wao, wao wote wako nyuma yangu. Zawadi zilizotolewa leo na wadhamini wetu ni rasharasha, ni rasharasha. Zimetolewa zawadi hizi hapa, bado kuna hela ambazo zimeahidiwa, bado kuna hela ambazo zimeingia, bado semaji mpaka dakika hii wallet yangu naona nyekundu ziko nyingi, bado sijaingia kambini. Kwa hiyo niseme kama mimi nimefurahi, mashabiki watafurahi zaidi yangu.
Shukrani sana.
Asante.
Asante. Kocha, mpira umemalizika dakika 90, magoli 2-1. Green Park wanaondoka na ushindi. Tuambie umewazidi wapi haswa Crown hii leo?
Leo alhamdulillah namshukuru Mungu kwanza kwa kutupatia ushindi na tuseme kwamba Crown sio wabaya, ni wazuri na pia walikuwa na mastaa, lakini sisi tulikuwa wazuri zaidi ya wao. Kuanzia upande wa nyuma, katikati, mbele kote nimefanyaje, nimewazidi, ndio maana nimeweza kuprocess vizuri mpira, nimeweza kuwin siku ya leo.
Unadhani pengine labda kwa kutumia madhaifu yao ndio uliona hii ni njia haswa ya kwenda kuadhibu katika vipindi vyote viwili?
Kwanza tumetumia weakness yao, tumejua weakness yao iko wapi, tumetumia na tumeweza kuwin. After half tumekuja tena tume process football kulingana na kile ambacho tulichofundishana wapi mazoezini, na tumeweza kuwin kwa sababu tulikuwa tunafanyia sana mazoezi ya set pieces. Set pieces tulikuwa tunafanyia sana mazoezi. Kwa mwisho wa siku tumeweza kuwin kwenye set pieces.
Ukitazama katika kundi sasa mnaongoza mkiwa na alama 3, wengine wakiwa na alama moja, mwingine moja, lakini Crown amepoteza. Hii pengine inatoa kiashiria cha namna gani kuelekea katika michuano inayofuata?
Hii inaonyesha taswira nzuri ambapo mwanzo mzuri, alhamdulillah tunamshukuru Mungu, huu ni mwanzo mzuri na tutazidi kurekebisha pale ambapo kwenye makosa, na imani mechi ya pili tutaingia tena tofauti na tutaweza kuvuka, tutaingia robo finali.